Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Rigathi Gachagua amefika Emurua Dikirr, mahala ambapo leo Ijumaa ya tarehe 21 yupo na mikutano. Cha kushangaza, yule mbunge mwenye alikuwa ameweza kumtisha kwamba Riggy G asiende Emurua Dikirr ameweza kusalimu amri, amepiga magoti na amemuomba Riggy G akuje. Vile vile tunaelezwa kwamba huyu mbunge ameondoa wale wahuni wote ambao alikuwa ameandaa kumvamia Rigathi Gachagua. Ni kipi hichi ambacho kimesababisha mpaka huyu mbunge amebadilisha msimamo wake wa hapo awali, mahala ambapo alikuwa amesema kwamba Riggy G asikanyage Emurua Dikirr?
If you want to weigh your political stake, don't try it in Emurua Dikirr. Go try it elsewhere. Kakimwa o kakimwa ki biikab ki meng'ikab Dikirr, hatuwezi karibisha Rigathi hapa Emurua Dikirr.
Hakuna.
Rigathi Gachagua was impeached na maneno yake iliishia siku hiyo hapo hapo.
Hawezi akakanyaga. I saw even some young youths ambao hawajui kesho yao itakuwa haje, wanasema eti kwamba Riggy G ataacha suruali upande wa Emurua Dikirr.
What I can assure you, kama unajiamini vizuri, kuja hiyo Friday 21st ukanyage hiyo Emurua Dikirr, uone utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke hapa. Gachagua, utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke ukijaribu kutuletea mambo ya ukabila hapa Emurua Dikirr.
MCA wa Narok Town mwenye anaitwa Honorable Douglas Masikonde kutoka kwa chama cha DCP amekuja mitandaoni na kuchapisha hivi: Honorable David Keter Dollarline, this is Emurua Dikirr MP, has withdrawn his goons and warned them that if anyone is arrested, he will not come to their rescue. That is leadership. Na karibu for your UDA empowerment program today in my constituency. I'm also calling on the widow of the late Honorable Johana Ngeno to allow His Excellency to pass his condolences to Mama. My sister, please do not plan goons against the wishes of your own mom. Emurua Dikirr is peaceful and we want to leave it exactly as we found it after our rally. Let peace, respect and dignity prevail. Emurua Dikirr hoye. Unaona hapa, huyu anatueleza kwamba wale wahuni ambao walikuwa wamepangwa ili kuweza kumvamia Riggy G wameambiwa kwamba mkienda mkimvamia Riggy G mtakamatwa. Huyu mbunge ametoroka, mwenye alikuwa ameambia Riggy G eti kwamba asikanyage pale. Sasa Rigathi Gachagua, unajua ninaelezwa kwamba wahuni walikuwa wanafikiri kwamba Rigathi Gachagua atakuja kwa gari, lakini Riggy G akaelezwa kwamba barabara upande wa Emurua Dikirr hazipitiki. Hasa akaamua kukuja na ndege. Akaacha hawa goons na wale ambao walikuwa wamempangia mabaya wakiwa paralyzed. Riggy G akatoka hapo akaelekea mpaka nyumbani kwake Johana Ngeno. Mama yake Johana Ngeno akamkaribisha vizuri, wakaenda wakaweka maua kwenye kaburi lake Johana Ngeno.
Songa nyuma. Utaona. Na usiangalie kando. Kaa tu hapo kama mahali uko.
Huyu ni dadake Mheshimiwa Ng'eno. Dadake. Eh, dadake.
Ng'eno.
Eh.
First born. The sister.
Yes.
Wow.
Mamake. Mamake Ng'eno. Eh. Na huyu ni dadake pia. Eh. This side ni shemeji yake Mheshimiwa Ng'eno.
Yes, Your Excellency, please. Sisi tutatembea.
Gari iende kwanza.
His Excellency will pay respect to his longtime friend, the Honorable Johana Ng'eno. After.
Kuja pande hii boss.
Thank you, Your Excellency. Utasaidiwa na ndugu, utamshikia ili aweze kuwekelea. Baada ya mama, kulikuwa na dada na familia wa Ng'eno wataweza kuwekelea, kisha baada ya hapo tutakuwa na waheshimiwa. Wapatie nafasi dada.
Sasa mtazamaji wangu, kitu ambacho kinanishangaza ni namna ambavyo mke wa Ng'eno mwenye anaitwa Neio alitoroka, hakumkaribisha Rigathi Gachagua, lakini mama yake Ng'eno alimkaribisha Rigathi Gachagua mpaka anamuita mtoto wake. You know, sometimes politics can disrespect you. Huyu mwanamke angemkaribisha Rigathi Gachagua hangepungukiwa chochote, lakini maybe kutokana na amri ambazo ziliweza kutolewa kutoka juu akakwepa kumkaribisha Riggy G. Hiyo sasa imeweza kureduce anything kwa Rigathi Gachagua. Sasa Citizen TV imeweza kuripoti kwamba heavy security has been deployed at Mogondo Center in Emurua Dikirr, Narok County ahead of a rally by DCP leader Rigathi Gachagua. Gachagua is expected to address residents at the center as he continues his political engagement in the region. The former deputy president and his entourage on Friday made a stopover at the home of the late Johana Ng'eno, where they condoled with the late MP's mother. Police officers have been deployed around Mogondo Center with heightened security expected as supporters and residents gather ahead of Rigathi Gachagua's arrival. This comes as Gachagua and the opposition have condemned the rise in violence witnessed during rallies. Last week, DCP convoy was attacked in Nakuru, with Gachagua vowing not to stop his tours of the region despite what he termed as a plot by government operatives to cause chaos during his rallies. On Wednesday, the United Alternative Government called upon the chief prosecutor of the International Criminal Court to initiate actions against President William Ruto following investigations over the latest political violence experienced across the country. In a statement read on behalf of the United Opposition, Martha Karua highlighted recent attacks on opposition politicians during rallies, calling on the government to explain why such chaos could occur under its watch. She noted that ICC ought to review the status of previous charges leveled against President William Ruto and assess whether to open a case. Unahisi ni kwa nini hawa wahuni wametoroshwa na polisi wamejazwa upande wa Mogondo, Emurua Dikirr? Number one, William Ruto ameogopa ikizingatiwa yale ambayo yalitendeka upande wa Homa Bay wiki iliyopita Jumamosi, Jumapili kuniradhi, iwapo yatajirudia tena upande wa Emurua Dikirr, itaonekana kwamba serikali yake ndio inalipa wahuni waweze kushambulia viongozi wa upinzani. Number two, it is because of the case that the United Opposition initiated and wrote to the ICC court. United Opposition waliandika barua kuelekea ICC wakiomba ICC anzishe uchunguzi katika utawala huu wa Kenya Kwanza, kwa sababu wameanzisha uhuni katika taifa letu la Kenya tangia maandamano ya Gen Z. Sasa William Ruto ameona kwamba iwapo wahuni wataendelea, mtazamaji wangu, basi yeye ndiye atakuwa amewekewa makosa. Number 3, William Ruto ameona iwapo Rigathi Gachagua atapigwa upande wa Emurua Dikirr, naye itakuwa vigumu kwake kupanda mlima kwenda kuuza sera zake za kutaka aweza kuchaguliwa tena kama rais. Namba 4 na ya mwisho, I think this is a damage control from the government. Kwa nini? Watasema eti kwamba opposition wanaandaa mikutano waambie serikali, kipindi ambapo eti kwamba wameweza kuambia serikali ndio serikali inatoa walinzi. Serikali itasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kueleza anaelekea upande wa Emurua Dikirr wakampea ulinzi. Kwa hivyo watasema eti kwamba hapo nyuma opposition haijawahi waandikia barua ikiwaomba kwamba waweze kuwapea ulinzi. Sijui kama unanielewa. Serikali inajizuia kutoka kwa lawama nyingi. May God bless you. Continue subscribing, nitaendelea kuwaletea mengi. Asanteni sana.